Naam, ndugu zangu Waislamu,
Naam.
kwanza nimefurahi watu wote mko hapa.
Mm.
Naam. Kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba kila anapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi huwa tunakutana. Ni wepesi sana kukutana, kuweka vikao vyetu kama hivi, kukaa kujadili mambo ya maendeleo kwa ajili ya mwezi mtukufu wetu wa Ramadhani.
Kabisa. Naam, naam shekhe.
Naam, nadhani mnapita mitaani mnaona kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vinasababisha sisi tushindwe kufunga.
Na afanya saumu inakuwa kali.
Si tunaelewana? Yaani somu inakuwa kali maradufu.
Mm. Mm.
Mfano Ramadhani iliyopita ile, mimi nilikuwa napita zangu hivi, kuna mdada akapita kavaa nguo imembana, mashallah, Mungu kamjalia na neema zote, alafu mimi namuona, mimi iliniuma, iliniuma sana yani.
Mm. Ona kali.
Najiuliza mimi ustazi, naangalia naona kabisa, naona ni zile.
Sasa bora hilo. Mimi Ramadhani ile iliyopita ile mwaka jana ile. Ilikuwa kama saa 7 hivi.
Naam,
Waambiwa kuna mama huyo aungurumisha huko. Sijui nilipilau, sijui niliubwabwa. Aeka nazi, anabilikiliki. Pilau lanukia. Saa 7.
umeona hizi ni dharau, ni dharau.
Saa 9 somo kali.
Mchana mtu anapika ubwabwa na kati iftari anatakiwa magimbi, miogo.
Apika pilau tena mchana.
Inawezekana hata ndo dada huyo huyo, kwa sababu ndo dada mwenye matukio muda wote.
Ona?
Hizi ni dharau.
Dharau.
Sasa tuache hilo. Kitu kingine ambacho kimenikera zaidi, unaikuta libaba au mama mtu mzima kabisa anakula hadharani.
Mm.
How do you do that?
Ehe.
How do you do that to me?
Tena hapo kuna sengine wa nyumba za kupanga. Kuna huo mdada huo mwezi wa Ramadhani iliyopita ile saa 7 aenda kuoga. Avaa kanga ile. Afu ukicheki huko nyuma mtoto watu ajaliwa uzuri. Ona saumu za wakali.
Naam. Naam.
Saa 6.
Haya majaribu,
Ni majaribu na ni dharau.
Saumu zetu sisi twazeekaje?
kwa sababu unajua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku chache, siku 30 tu.
Mtu ashinda kujizuia siku 30.
Hii mtu anajua kujizuia. Haya makusudi
Mtu anakula hadharani.
Ha.
Lakini kila Muislamu ni wajibu wetu kufunga.
How did you do this?
Kwa nini
ndio
Naam, naam, naam.
tunafanya kitu kama hiki?
Hapo tena ongea point.
Kaka unasema?
Sisi Waislamu ni wajibu wetu kufunga.
Naam.
Kwa nini tunafanya kitu kama hiki?
Wote. Who are you by the Lord? Eh? By the way, who are you?
hapa bwana. Kiufupi sisi hapa tumetaka katika hiki kikao tupange mikakati, hawa watu tuwafanyeje?
Mm. Naam, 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 naam.
Mkakati ni mmoja tu. Yaani hapa kinachofuata, sawa, utata utata. Tukimkuta mtu anakula, tukimkuta mtu kavaa nguo za ajabu ajabu, yaani tukimkuta mtu anafanya kitu chochote ambacho kitatusababisha sisi mashehe swaumu ikawa kali ikapitiliza mpaka tukajikuta tunafungulia.
Mhm. Somo kwa kali. Ehe. Sasa.
Aisee, sio mtu akumwacha, apigwe fimbo mpaka apoteze fahamu. Au wewe unasemaje shehe wangu?
Yaani apate adhabu ambayo yeye mwenyewe akituona siku nyingine au mwezi ukifika, wa kwanza awe yeye kwa kutoa mfano kwa wanawake wengine kwa wanaume wengine.
Sawa kabisa.
Safi.
Kwa hiyo sasa maamuzi hayo unatakiwa sisi tuyapange hivyo, tujue kama tunapita mtaani tupite mtaani, au kama majumbani majumbani.
Hatupiti, yaani si hatupiti. Yaani sisi tunachokifanya, nisikilize basi, mimi ndo mwenyekiti, sio mbishi. Tunachokifanya sisi ni kwamba sisi tunaendelea na mizunguko yetu kama kawaida. Ila ukimkuta mtu, sisi si tuna simu. Simu moja tu. Watu tushafika pale. Fasta, hatuulizi. Hatuulizi, hamna mawaidha tena hapo.
Basi matatizo
Sisi tuna simu.
Ngoja. Lakini unajua sisi tumechanganyika kidogo kwenye jamii, tuko watu tofauti. Sasa tukimkuta mtu ambaye tofauti na imani yetu
Sasa tutajua.
Ana hata kama mtu sisi tuseme labda sio Muislamu, eh? Kwa nini wale mchana wajua kabisa hii saumu mwezi wa Ramadhani wapika wale nje wale ndani.
Wale ndani. Mimi ndo maana nampenda huyu. Mimi ndo maana ushehe huu nampenda. Akiwa anaswalishaga huyu, mimi roho yangu nyeupe kabisa.
Sawa. Mm.
kabisa.
Anaelewa.
Ah.
Hata hao wengine pia wale ndani vile vile.
Eh. Yaani hata kama kuna wale sijui wajawazito, sijui wako siku zao, sijui nini ndani.
Tunaenda Kizanzibari sasa hivi. Tunaenda Kizanzibari.
Wajawazito, watoto nao Wayahudi, eh? Ukikila mchana kuna ndani. Si mbona hatuna shida wala kivyako.
Naam. Naam.
Kwa sababu kuna vijana wengine wale vijana wadogo wana uwezo wa kufunga, ila na vidonda vya tumbo si na nini, kumbe waongo.
Wale ndani.
Wale ndani.
Wawe na vyeti kwanza vya hospitali.
sio vijana tu,
Alafu wale ndani.
Alafu
hadi watu wazima.
mimi mtu akicheza na saumu yangu nikafungulia naanza na yeye.
Naam, naam.
Maana haiwezekani mimi nashinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka saa 9 waje kumfungulisha.
Basi limeisha hilo ndugu zangu.
Naam, naam.
Limekwisha ndugu zangu Waislamu.
Hili maisha shehe wangu, haina shida
Sawa, inshallah.
Limekwisha. Sema ukafana mwingi yako.
kama yeye.
Mwenyekiti wewe.
Yaani wewe mwenyekiti mzima, umetoa nasaha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wasile mchana, wakila mchana tuwafanye nini? Wewe leo unakula mchana, tena mchana kupe.
Na ndo kwanza saa 6.
Yaani ukiachana na hivyo tu, alafu ana cheo kikubwa, ni shehe mkubwa. Yaani shehe mkubwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi.
Huu ni msiba huu.
Sheikh, mwenyekiti washindwa kukaza saa 6.
Oh Mungu.
Ana asa hapa tusiongee mengi. Achague bwana. Waja wewe au sisi tuingie ndani?
Shekhe, yani hapa sisi cha kufanya. Sawa? Ili jamii ituone sisi tuko sawa na tuna haki kwa kila mtu. Tuanze mfano kwa mwenyekiti. Sawa?
Ehe, hapo ndo sawa.
Kaza na mwenyekiti leo.
Mwenyekiti atoke nje hapa, kiongozi, shehe mkubwa, njoo hapa.
Mwenyekiti leo utakoma. Waja tuje.
Chagua moja.
Hii fedheha haiwezekani.
Wewe.
Wewe.
Wewe.